Inategemea na mfumo wa mwalimu anacheza mfumo gani, na Mzize kiasili ni striker wa kati, lakini misimu iliyopita ndo alikuwa anachezeshwa pembeni kutokana na ubora wake akitokea pembeni na mastreka ambao walikuwepo kati. Kwa hiyo hiyo ni ishu ya mfumo, inawezekana msimu huu akacheza kati ndo akawa bora zaidi, lakini yote kwa yote tu kwa Romain pia ana mtihani, ana kazi ya kufanya ndani ya Young Africa. The way ambavyo nimeona mechi zake hizi mbili, ile ya Rwanda pamoja na hii ya juzi dhidi ya Simba bado hajanishawishi sana. Naona kuna kazi ya ziada anatakiwa afanye, alafu na mfumo wake ambao anautumia yeye ni tofauti na walimu waliopita, lakini naona kama ni mfumo fulani hivi mgumu, mfumo fulani hivi wa kujihami. Kwa mfano hata juzi, unajua kwenye makaratasi mechi ya juzi Simba na Yanga, wao ndo walikuwa timu namba moja, lakini yeye ndo alikuwa kama anawaheshimu sana Simba, alikuwa kama yeye ndo ana hofu, kwa sababu hata ukiangalia alikuwa anacheza mfumo wa kukabia katikati, yani anacheza mid block, wanakaba watu kuanzia kati, alafu ndo anashambulia kwa counter attack, na ndio maana ni mechi ambayo Simba aliongoza karibia kila kitu kasoro goli, ball position, mashuti, sijui nini, kwa sababu hiyo ya kuwapa uhuru Simba kuchezea sana mpira. Sasa walimu waliopita walikuwa wana press high, wana press ya juu, kwa hiyo imekuwa tofauti. Huyu anawarudisha wachezaji wake mpaka mid katikati, alafu ndio waondoke kwa counter attack. Sasa sio mfumo ambao Yanga wameutumia hapa karibuni, na ndio maana hata juzi washabiki wengi wa Yanga waliona kama mbona hatujacheza vizuri, kwa sababu hiyo ya utofauti wa mifumo. Kwa hiyo mfumo ule wa Romain Folz sometime uzuri wake unakuwa katika mechi kubwa, ila mechi ndogo sio mzuri sana, kwa sababu mtu mcheza timu ndogo inabidi waishambulie. Kwa hiyo Romain pia nimeona kuna changamoto hivi fulani, hajaanza vizuri kwenye hii michezo kadhaa, kuna utofauti wa Yanga yake na zile zilizopita. Kwa hiyo naye asipo badilika au asipokuwa makini, timu yake asipoirudisha kwenye kucheza, naye inawezekana safari yake ikawa karibu sana, kwa sababu mimi nawajua viongozi wa Yanga hawana huo muda wa kukuvumilia sana, yani wakiona tu hapa hatuelewi, wao mapema tu wanakunyoa. Kwa hiyo pia Romain Folz bado timu yake na yeye mwenyewe mfumo wake afanyie kazi. Kwa juzi, mechi ya juzi haikuwa poa sana, wameshinda, lakini ilikuwa kawaida mno.